Napokea mafuta ya kukubalika. Napokea mafuta ya kukubalika. Sema tena amen. Napokea nini? Tukisema unapokea mafuta ya kukubalika, unaanza kujiuliza ni maeneo gani ambayo haukubaliki. Inawezekana tunasema unapokea mafuta ya kukubalika, lakini sasa lazima upige picha maisha yako, yako baadhi ya maeneo ambayo haukubaliki. Sema tena amen. Yawezekana kwenye eneo la uchumi haukubaliki. Amina. Inawezekana kwenye eneo gani haukubaliki? Unafanya biashara lakini hakuna kibali, haukubaliki. Unajua ukikubalika kwenye biashara watu wanatoka mbali. Sema amen. Ukikubalika kwenye uchumi hautafuti pesa kwa kutumia akili nyingi. Namaanisha pesa itakutafuta wewe kwa sababu tayari kuna neema fulani iko juu yako, kuna mafuta fulani yapo juu yako. Sema amen. Inawezekana umekataliwa na ndugu, umekataliwa na marafiki, lakini kuna mafuta yakiachiliwa juu yako, hata waliokukataa wataanza kukukubali. Sema amen. Kwa sababu gani wanakukubali? Kwa sababu kuna mafuta yameachiliwa kwenye maisha yako. Sema amen. Na mafuta yana tabia ya kusababisha mtu akubalike. Unaweza mafuta yakaachiliwa juu yako yakasababisha ukakubalika kwenye biashara, ukakubalika kwenye huduma, ukakubalika kwenye uchumi, ukakubalika kwenye kila eneo. Lakini mafuta pia yana tabia ya kusababisha mtu akataliwe. Sema amen. Yaani yanaweza yakasababisha ukubalike na ufanikiwe. Na mafuta pia yanaweza yakasababisha ukataliwe, ukakataliwa kwenye biashara, ukakataliwa kwenye huduma, ukakataliwa kwenye uchumi. Lakini hayo hayo mafuta iliyosababisha ukakubalika, hayo hayo. Sema tena amen. Nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza 8:1. Sura ya 8 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa kwanza. Tunaenda taratibu taratibu taratibu, alafu utanielewa. Sema amen. Samueli wa kwanza 8. Biblia inasemaje?
Tasoma.
Nisomee.
Hata Samueli alipokuwa mzee.
Usisome kinyonge. Soma tena vizuri.
Hata Samueli alipokuwa mzee,
Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
aliwafanya wanawe wawe juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza.
Na juu ya, na nini?
Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli.
Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli.
Na jina la pili
Na jina la mzaliwa wa pili Abiya.
Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Ila sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe,
Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, nisiwe mfalme juu yao.
bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, juu yao.
Inamaanisha ili taifa lilikuwa linaongozwa na Mungu. Sema amen. Ikafika mahali watu wamemkataa Mungu, wanamtaka mtu. Sema amen. Wakakataa kuongozwa na Mungu, wanataka wapate mfalme mfano wa mataifa mengine. Yaani kama mataifa mengine vile yalivyo na wafalme, na hilo taifa sasa, baada ya Samueli kuwa mzee na wakaona watoto wake Samueli hawaendi kwenye njia za baba yao, wakamwambia tufanyie mfalme. Inamaanisha wakaona sasa wapatiwe mfalme kwenye ile nchi ili mfalme aweze kuwaongoza. Lakini wakati wale wazee wanamueleza Samueli lile neno, Biblia inasema likawa baya machoni pa Samueli. Lakini Samueli pamoja na maneno yale aliyasikia ya kumpendeza, akaingia magotini. Mungu akamwambia usiogope, wewe wasikilize tu hao watu kwa kila jambo watakalo lihitaji, lakini hao watu utawaonya na utawaeleza desturi ya mfalme ambaye atawamiliki ama atawatawala. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka unisomee mstari wa hiyo hiyo Samueli wa kwanza, lakini mstari wa 15. Kuna kitu, sura ya 15 mstari wa kwanza. Kuna kitu nataka tuangalie pale. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza.
Kuna kakitu nataka nikuonyeshe pale katakusaidia. Soma hapo kama umefika hapo.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake.
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Amesema Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Bwana alinipeleka nikutie mafuta Uwe mfalme.
uwe mfalme. Kwa hiyo Sauli alitiwa mafuta ya kifalme. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha kama alitiwa mafuta ya kifalme, basi akaanza kukubalika kwenye baadhi ya maeneo ambayo alikuwa anayamiliki. Sema tena amen.
Amen.
Nikasema mafuta yana tabia ya kusababisha ukubalike. Kuna mafuta yakiachiliwa juu yako, kama we ni mfanyabiashara, kwenye biashara lazima ukubalike. Kama wewe unamtumikia Mungu, unafanya huduma, kwenye huduma lazima ukubalike. Kwa nini? Kwa sababu ya mafuta yaliyoachiliwa juu yako. Sema amen. Kitakachosababisha ukubalike sio kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ambaye ni wa muda mrefu, ama ni mhubiri ambaye wewe ni wa muda mrefu, ama wewe ni mwimbaji wa muda mrefu. Kitakachosababisha ukubalike ni yale mafuta yaliyoachiliwa juu yako. Inamaanisha yale mafuta kazi yake ni kukutambulisha. Sema amen. Sema tena amen. Unapokubalika kwenye eneo lolote, unafanya huduma, unafanya biashara, ukikubalika inamaanisha yale mafuta yanakutambulisha kwenye baadhi ya maeneo, na yakikutambulisha kwenye baadhi ya maeneo watu wanakukubali. Unashangaa pesa imekukubali, vitu vimekukubali. Sema amen. Ninaposema hivi unaanza kuyapiga picha maisha yako. Pinga njiani hapo walipopanda Kutoka Misri.
Hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa
Inamaanisha hii ilikuwa ni vita. Mwambie mwenzako hii ilikuwa ni vita. Wana wa Israeli wanasafiri, lakini walipokutana na Waamaleki wakakutana na vikwazo, wakapata vikwazo. Sema amen. Sasa vile vikwazo walivyokutana navyo, Mungu alikasirika ama Mungu alichukia. Sema amen. Akamchagua Sauli, akampaka mafuta Sauli, akamwambia haya mafuta ninataka nikutume. Haya mafuta ninayoyaachilia juu yako, kuna kazi maalum ambayo ninataka uifanye. Sema tena amen. Mafuta yanapoachiliwa ni kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anatamani uifanye. Sema amen. Sema tena amen. Endelea kunisomea pale chini, mtu wa Mungu.
Basi sasa nenda ukawapiga Amaleki
Basi sasa nenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyao walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anayenyonya, yaani mtoto na anayenyonya, wote wanatakiwa wafe.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo,
Endelea.
Mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda, Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu, Watu wakawahesabu huko Telemu, askari waliopanda farasi 200 elfu, na watu wa Yuda 10,000.
Mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu, akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200. Endelea. Na watu wa Yuda 10,000.
Sauli akawafikilia
Sauli akawafikilia mji wa Amaleki,
mji wa Amaleki, akaviuzia bondeni,
akauvizia bondeni.
Sauli akawaambia, wakeni haya, enendeni zenu, mkashuke, ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri.
Sauli akawaambia, wakeni haya, enendeni zenu, mkashuke, ili mkajitenge na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja na wao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri.
Basi hao Wakeni wakaondoka, wakajitenga na Waamaleki.
Basi hao Wakeni wakaondoka, wakajitenga na Waamaleki.
Basi Sauli akawapiga, Akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, unaokabili Misri, Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Basi Sauli akafanyaje? Akawapiga Amaleki toka Havila uendako wapi? Uendako Shuri, unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki akiwa hai, akawaangamiza wote kabisa Kwa upanga.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai,
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo Na chochote kilicho chema, wala hawakukubalika na kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa kabisa.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono Na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kukiangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli na kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma,
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli na kusema hivi, ninajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Neno la Bwana likamjia Samueli kumwambia najuta.
asinifuate.
Inamaanisha ile mafuta iliyoachiliwa kwa Sauli yameanza kumkataa. Sema amen. Yameanza kumkataa nani? Kumkataa Sauli sasa. Maana Mungu anajuta. Kwa sababu Mungu alimwambia ukifika kwa Waamaleki, yani mtoto mdogo, watu wazima, ng'ombe na mbuzi, kondoo na kila kitu, mfalme wa Amaleki, yani angamiza kila kitu. Mimi ndicho ninachohitaji. Lakini Biblia inasema akaenda vitani. Alipofika vitani, akatazama vile vitu dhaifu akaangamiza. Lakini vile vitu vilivyoonekana kuwa ni bora, kuwa ni vizuri, Biblia inasema akaviacha, akamwacha mfalme, akaacha ng'ombe wazuri, akaacha kondoo nzuri, akaacha vile vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri. Sauli hakukubali kuviangamiza kabisa, akaviacha vikiwa salama. Sema tena amen. Baada ya hapo, Mungu anazungumza na nabii Samueli, anamwambia ninajuta kwa ajili ya kumtawaza Sauli, ya kumtia mafuta Sauli awe mfalme. Ninajuta. Kwa nini anajuta? Kwa sababu Sauli amerudi nyuma. Sema tena, amerudi nyuma. Rudia tena, amerudi nyuma.
Amerudi nyuma,
Endelea kidogo kwa chini hapo, kuna kitu ninataka nikiseme.
wala hakufanya nilivyomwamuru.
Wala kufanya nilivyomwamuru.
Samueli akasikitika,
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia
Lakini Samueli akamwambia Sauli ya kwamba,
ya kwamba Sauli alifika
rudia hapo tena, rudia. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho.
ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgal.
Endelea. Akageuka, akapita, akateremkia Gilgali.
Samueli akamwendea
Samueli akamwendea nani?
Sauli.
Akamwendea Sauli.
Naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana,
Naye Sauli alipomuona akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilicho cha kondoo masikioni mwangu?
Samueli akamwambia, maana yake ni nini hichi kilio cha kondoo na kilio cha ng'ombe ninachokisikia, maana yake ni nini? Samueli akajibu nini?
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki,
Sauli akasema, Sauli akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na hao waliosalia nimewaangamiza kabisa.
maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na hao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, moja, nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, asema.
Naye akamwambia haya, asema, endelea.
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, ukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
machoni mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale walio Amaleki
Na Bwana akakutuma safarini, akasema hivi, enenda ukawaangamize kabisa Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Basi Samueli,
Basi Samueli, endelea.
mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Mbona basi haukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Sauli akamwambia
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya
Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana
Nacho Samueli kilisababisha yale mafuta yaliyokuwa yanatenda kazi juu yake yasitende kazi tena. Kiburi kilichokuwa juu ya Samueli kilisababisha yale mafuta yaliyoachiliwa juu yake yasifanye kazi yoyote kwa sababu ya kiburi. Sema tena amen. Kwa hiyo tunaona Samueli anamuelekeza kwamba haukufanya vizuri, lakini Sauli yeye anasema mimi nimefanya vizuri. Anaulizwa mbona haukutii? Anasema mimi nimetii. Inamaanisha yale mafuta sasa ambayo aliachiliwa ili aweze kupigana vita, ili aweze kushinda ile vita, yale mafuta hayakuweza kutenda kazi tena. Kwa sababu gani? Samueli alipomwelekeza kile ambacho Mungu anataka Sauli afanye, Sauli hakufanya. Sauli kilichosababisha yale mafuta yasitende kazi tena juu yake ni kiburi. Inawezekana kuna mafuta fulani yameachiliwa kwenye maisha yako, ukawa mfanyabiashara mkubwa, ukawa mhubiri mkubwa, ukawa mwimbaji mkubwa. Kitakacho kusababisha yale mafuta yasifanye kazi, kitakachoondoa yale mafuta kwenye maisha yako, kiburi. Mwambie mwenzako kiburi. Kwa maana nasema mafuta yanaweza yakasababisha ukubalike, na mafuta yanaweza yakasababisha usikubalike tena. Mbingu zikakukataa. Mbingu zilimkataa Samueli, Sauli. Mbingu zikamkataa Sauli. Kwa nini? Yale mafuta yaliyoachiliwa juu yake kilionekana kiburi. Kwa sababu unapoelekezwa jambo na Mungu, alafu unaposhindwa kufanya kile ambacho ulielekezwa, yale mafuta yanaondoka juu yako, yanatafuta mtu ambaye ni sahihi, yanaenda kuwa juu yake. Sema tena amen. Sema tena amen. Naomba urudilie pale anaambiwa mbona hukutii, alafu akasema nimetii. Rudilia pale.
Kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe.
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Mafuta yakamkataa Daudi, Sauli asiwe mfalme. Kwa kilichomkataa Sauli ni nini? Ni yale mafuta, asiwe mfalme tena. Sema amen. Kwa hiyo mafuta yanaweza yakaachiliwa juu yako, ukakubalika kwenye biashara, ukakubalika kwenye huduma, ukakubalika kwenye chochote unachokifanya, lakini kiburi kikasababisha yale mafuta yasifanye kazi tena. Sema amen. Ukabakia tu ni mwimbaji ambaye tu ni wa kawaida, yaani ukiimba tu kila mtu anaona ni kawaida tu. Ukabakia ni mhubiri, ukisimama ukihubiri watu wana. Wa kwanza sura ya 16. Soma Samueli wa kwanza sura ya 16.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Bwana
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme.
mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese, kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Maana yake mafuta yalivyomkataa Sauli yakaanza kumtafuta Daudi. Kwa hiyo mafuta yanaweza yakakukataa wewe, yakamtafuta mtu mwingine ambaye ni bora kuliko wewe. Sema tena amen. Yalimkataa Sauli yakaanza kumtafuta Daudi. Yale mafuta yalipomkataa Sauli yakaanza kumtafuta Daudi. Ndio maana Samueli akawa analia, Samueli akawa anatubu kwa ajili ya Sauli, analia, anaugua, lakini Mungu anapomtokea anamwambia hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Inamaanisha yale mafuta yalimkataa Sauli. Kwa hiyo kwa sababu mafuta yalimkataa, kile kibali kiliondolewa na ile neema ambayo iliachiliwa juu ya Sauli iliondolewa. Inamaanisha yale mafuta yakaanza kumtafuta mtu mwingine. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Soma tena mtu wa Mungu hapo.
Samueli akasema,
Rudia tena. Bwana akamwambia Samueli, ndiyo, hata lini utamlilia ikiwa mimi asifanyaje?
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Asiwamiliki Israeli.
Ijaze pembe yako mafuta.
Kwa yale mafuta yaliyoachiliwa kwa Sauli yalikuwa ni kumiliki Israeli yote, kuwamiliki watu wa Mungu.
Lakini sasa alipoonyesha kiburi, kiburi kilipomuingia, Biblia inasema yale mafuta yakaanza kumkataa, yale mafuta yakamkataa. Inamaanisha yale mafuta yalipomkataa yakatafuta mtu mwingine. Sema amen. Sema tena amen. Endelea kunisomea pale, mtu wa Mungu.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi asimiliki Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nikupeleke kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe, katika wanawe
Ijaze ipembe mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Inamaanisha mafuta yalipomkataa Sauli yakamtafuta Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa amekataliwa kwenye familia yao. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida sana. Kweli akafanya hayo aliyoyasema Bwana.
aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Naye akasema, naam, kwa amani.
Naye akasema, naam, kwa amani.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Ikawa Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
Ikawa mstari wa 20. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na nani?
akawacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama kwa Yese, kama kwa Yese alivyomwamuru.
Na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda akaenda kwa nani? Kwa Yese akaenda kama Yese alivyomwamuru.
Akafika penye magari.
Akafika penye magari.
Wakati lile jeshi Wakati lile jeshi lilipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili.
Wakati nini? Wakati lile jeshi lilipokuwa likitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake
Basi Daudi akaviacha vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake.
katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea,
Endelea. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake aliitwa Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema hivi maneno yale yale, naye Daudi akayasikia yale maneno, na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia.
yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Yaani watu walikimbia walipomuona Goliati, alafu watu walimuogopa. Nini kinatokea hapo chini?
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huku?
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akisema hivi, je, atafanyiwaje atakayemuua Mfilisti huyu na kumwondolea Israeli aibu hii?
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu, majeshi ya Mungu aliye hai?
Maana Filisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu huyu atakayemuua.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo, aliongea.
Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia aliongea.
Alipoongea na watu.
Alipoongea na watu. Huduma yako, uchumi wako, kazi zako ni yale mafuta yatakayoachiliwa leo juu ya maisha yako. Yatapigana na kila aina ya madhabahu, yatapigana na kila aina ya nguvu inayokushambulia, yatapigana na kila aina ya uchawi na ushirikina.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yalipoachiliwa kwa Daudi, Daudi alipata ujasiri. Kilichompa ujasiri Daudi ni yale mafuta ambayo Yaliachiliwa na Samueli kwenye maisha yake. Kwa yale mafuta yakasababisha akubalike, yale mafuta yakampa ujasiri. Kwa hiyo hata alipokwenda vitani, wale ndugu zake wanamwambia umefuata nini? Na kondoo wachache umemwachia nani? Daudi hakuwa na cha kuwajibu. Yule anamwambia mimi najua wewe una kiburi, maana umeshuka hapa ili kuvitazama vita. Lakini Daudi hakuwa na sababu ya kujibishana na ndugu zake. Yeye akaendelea kusikiliza watu wanasemaje juu ya huyu Mfilisti. Akasikiliza watu wanasema kwamba mfalme amesema atakayemuua atamtajirisha, atakayemuua atamuozesha binti yake Mikali. Akamfuata mwingine akamwambia hivyo hivyo. Akawaambia watu sasa, mwambieni mfalme asizimie mtu yoyote moyo kwa ajili ya huyu Mfilisti, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Inawezekana Sauli anamfahamu Daudi tangu udogo, sema amen, na anamjua Goliath ni mtu wa vita tangu ujana wake. Anajua Daudi hakuwahi kujaribu hata kupigana vita, anajua. Lakini kinachompa Daudi ujasiri wa kwenda kupigana vita na Goliati ambaye amepigana vita miaka mingi, kinachompa ujasiri Daudi ni kitu gani? Ni yale mafuta ambayo yameachiliwa kwenye maisha yake, ndiyo yalisababisha Daudi akapata ujasiri, akapata ujasiri wa kupigana vita. Sema amen. Kwa hiyo mafuta yatakapoachiliwa kwenye maisha yako yatakupa ujasiri, ujasiri wa kumtumikia Mungu, ujasiri wa kusimama vizuri na Mungu, ujasiri wa kuendelea kusonga mbele hata kama unakutana na vita. Yale mafuta yanakupa ujasiri, unaendelea kusonga mbele kihuduma, unaendelea kusonga mbele kwenye eneo la mafanikio kwa sababu ya mafuta ambayo yameachiliwa kwenye maisha yako. Sema amen. Ndiyo mafuta haya yakampa Daudi ujasiri. Anawaambia watu, mimi mtumishi wako nitapigana na huyu. Sema amen. Sauli ni mfalme, lakini Sauli hii vita alikimbia. Daudi ana ujasiri gani? Daudi ana elimu gani? Daudi hakusoma. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Daudi alikuwa hana elimu yoyote ambayo ilimsababisha yeye aende kupigana vita. Wakati mwingine vita nyingine zinahitaji elimu. Ndio maana maaskari wetu ama jeshi letu la Tanzania, watu wanaenda kwenye mafunzo ili vita vikitokea tayari wana elimu ya ile vita, wana mafunzo ya ile vita. Lakini Daudi hakuwa na elimu, Daudi hakuwa na mafunzo. Kinachompa ujasiri wa kupambana na Goliati, watumishi wakutafute, waimbaji wenzako wakutafute, kwa sababu ya mafuta Bwana atakayoyaachilia kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen.
Pesa ikutafute, kazi zikutafute, matajiri walioko nyumbani kwao na pesa zao wakutafute, wakaone kilicho ndani yako.
Amina. Amen. Amen.
Wakiona kilicho ndani yako wataanza kukutafuta. Kwa nini wanakutafuta? Iko mafuta imeachiliwa. Yale mafuta inapoachiliwa, watu wanaanza kusema fulani tutampataje? Fulani kubali kuanzia leo.
Amen.
Mbingu zikikukubali, watu watakukubali.
Amen.
Mbingu zikikukubali, vitu vitakukubali.
Amen.
Mbingu zikikukubali, pesa itakukubali. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo mafuta, uchumi umekataliwa. Yako maeneo ambayo yamesababisha wewe usifanikiwe. Kwa lugha nyingine, kama haufanikiwi, hayo maeneo yamekukataa. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maombi, ni lazima uhakikishe unamaanisha ile roho ya kukataliwa iliyoachiliwa kwenye maisha yako, ukakataliwa kwenye huduma, ukakataliwa kwenye biashara, ukakataliwa kwenye maisha, ukakataliwa kwenye eneo la mafanikio, ile roho ikuachie sasa, ili tuachilie mafuta kwenye maisha yako yatakayosababisha ukubalike. Ukubalike kwenye biashara, ukubalike kwenye huduma, ukubalike kwenye uchumi, ukubalike kwenye chochote ambacho unakifanya. Nyosha mikono yako juu wakati tunaenda kwenye maombi. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Kwa ajili ya madhaifu yangu, kwa ajili ya mapungufu yangu, ninatubu leo kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya ofisi yangu, kwa ajili ya majirani zangu, kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yangu.
Kwa ajili ya madhaifu yangu, kwa ajili ya mapungufu yangu, ninatubu leo kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya ofisi yangu, kwa ajili ya majirani zangu, kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yangu.
Ninajua kabisa niliposimama kwenye ulimwengu wa roho yakasababisha nikataliwe kwenye uchumi, nikataliwe kibiashara, nikataliwe kwenye huduma, nikataliwe kwenye ndoa, nikakataliwa kwenye maeneo mbalimbali.
Ninajua yaliposimama kwenye ulimwengu wa roho yakasababisha nikataliwe kwenye uchumi, nikataliwe kibiashara, nikataliwe kwenye huduma, nikataliwe kwenye ndoa, nikakataliwa kwenye maeneo mbalimbali.
Lakini mchana wa leo ninauondoe kila roho iliyoachiliwa ya kutokufanikiwa kwenye eneo la maisha yangu, kwenye eneo la maisha yangu, kwenye eneo la maisha yangu.
Lakini mchana na uondoe kila roho iliyoachiliwa ya kutokufanikiwa kwenye eneo la maisha yangu, kwenye eneo la maisha yangu, kwenye eneo la maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako mchana wa leo.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako mchana wa leo.
Hizo rehema zinifunike, hizo rehema zinifunike.
Hizo rehema zinifunike, hizo rehema zinifunike.
Ondoa kila uovu, ondoa kila vita, ondoa kila umasikini, ondoa kila laana, ondoa kila mikosi, ondoa kila madeni kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ondoa kila uovu, ondoa kila vita, ondoa kila umaskini, ondoa kila laana, ondoa kila mikosi, ondoa kila madeni kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Laana yoyote iliyosababisha nikataliwe kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu.
Maana yoyote iliyosababisha nikataliwe kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu.
Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe roho ya umasikini iliyosababisha nikataliwe kwenye kila eneo.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe roho ya umaskini iliyosababisha nikataliwe kwenye kila eneo.
Mchana wa leo ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu.
Mchana wa leo naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Ninajua kabisa maisha niliyonayo siyo maisha yangu, na maisha niliyonayo yapokanyaga ninakataliwa kwenye familia yangu, ninakataliwa kwenye biashara, ninakataliwa kwenye kazi yangu, ninakataliwa ofisini kwangu, ninakataliwa.
Ninajua kabisa maisha niliyonayo sio maisha yangu, na maisha nilionayo kila ninapokanyaga ninakataliwa, kwenye familia yangu ninakataliwa, kwenye biashara ninakataliwa, kwenye kazi yangu ninakataliwa, ofisini kwangu ninakataliwa.
Bwana Yesu, maisha ninayoishi siyo maisha yangu, na maisha haya ndiyo yanayosababisha mimi nikataliwe, pesa inikatae, watu wanikatae, mbingu zinikatae.
Ee Bwana Yesu, maisha ninayoishi sio maisha yangu, na maisha haya ndiyo yanayosababisha mimi nikataliwe, pesa inikatae, watu wanikatae, mbingu zinikatae.
Bwana Yesu, ninamuona Daudi aliishi maisha ya kukataliwa, alikataliwa kwenye familia, alikataliwa na ndugu zake, alikataliwa na watu waliomzunguka, lakini wewe ulimkubali, lakini mbingu zilimkubali Daudi.
Ee Bwana Yesu, ninamuona Daudi aliishi maisha ya kukataliwa, alikataliwa kwenye familia, alikataliwa na ndugu zake, alikataliwa na watu waliomzunguka, lakini wewe ulimkubali, lakini mimi nilimkubali Daudi.
Bwana Yesu, ni kweli kabisa yamesababisha hata kanisani ninakataliwa.
Ee Bwana Yesu, nilionayo yamesababisha hata kanisani ninakataliwa.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Kama ulisikia kilio cha Daudi, kilio cha Daudi akiwa machungani, akiwa nyikani, akiwa anachunga kondoo, kondoo wa baba yake, ukasikia kilio, ukasikia kilio.
Kama ulisikia kilio cha Daudi, kilio cha Daudi akiwa machungani, akiwa nyikani, akiwa anachunga kondoo, kondoo wa baba yake, sikia kilio, sikia kilio.
Uliposikia kilio, ukamuinua Samueli kwa ajili ya maisha ya Daudi.
Uliposikia kilio, ukamwinua Samueli kwa ajili ya maisha ya Daudi.
Bwana Yesu, mchana wa leo umesikia kilio changu, umesikia kwenye kilio changu.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo umesikia kilio changu, umesikia kwenye kilio changu, ninacho kilio, ninacho kilio, nimekutumikia lakini nina kilio, nimeifanya kazi yako lakini nina kilio, mfanya biashara mwenye kilio, mtumishi wa Mungu lakini nina kilio.
Ninacho kilio, ninacho kilio, nimekutumikia lakini nina kilio. Ninaifanya kazi yako lakini nina kilio. Ni mfanyabiashara mwenye kilio, ni mtumishi wa Mungu lakini nina kilio. Bwana Yesu, ulisikia chungani, na siku ya leo sauti, na siku ya leo ukasikia kilio changu, ukamuinue mtu uliyemuandaa kwa ajili ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, akiwa machungani, na siku ya leo, na siku ya leo ukasikie kilio changu, ukamwinue mtu uliyemwandaa kwa ajili ya maisha yangu.
Ulipomuinua Samueli, aliachilia mafuta kwenye maisha ya Daudi, na maisha ya Daudi yakabadilika.
Ulipomwinua Samueli aliachilia mafuta kwenye maisha ya Daudi na maisha ya Daudi yakabadilika.
Bwana Yesu, nina imani mchana wa leo umesikia kilio changu, na kama Umesikia ukamwinua nabii kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, yale mafuta atakayoyaachilia kwenye maisha yangu, yale mafuta atakayoyaachilia kwenye maisha yangu yakabadilishe maisha yangu, maisha ya kiroho, maisha ya kiroho yakabadilike, uchumi wangu ukabadilike, kazi zangu zikabadilike.
Ee Bwana Yesu, na imani mchana wa leo umesikia kilio changu, Na kama umesikia ukamwinua nabii kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, haya mafuta atakayoachilia kwenye maisha yangu, haya mafuta atakayoachilia kwenye maisha yangu yakabadilishe maisha yangu, maisha ya kiroho, maisha ya kiroho yakabadilike, uchumi wangu ukabadilike, kazi zangu zikabadilike.
Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako.
Yesu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako.
Haya mafuta ndo yalimuinua mtumishi wa Mungu Daudi.
Haya mafuta ndio yalimuinua mtumishi wa Mungu Daudi,
Nataka sauti. Yalimtoa misituni, yalimtoa machungani, yalimtoa kwenye umaskini, yalimtoa kwenye laana, yalimtoa kwenye kukataliwa, yakamleta kwenye heshima, yakamleta kwenye heshima.
yalimtoa misituni, yalimtoa machungani, yalimtoa kwenye umaskini, yalimtoa kwenye laana, yalimtoa kwenye kukataliwa, yakamleta kwenye heshima, yakamleta kwenye heshima.
Bwana Yesu, ninajua kuna baadhi ya watu walinikataa, kuna baadhi ya vitu vilinikataa, lakini mchana wa leo yako mafuta
Bwana Yesu, ninajua kuna baadhi ya watu walinikataa, kuna baadhi ya vitu vilinikataa, lakini mchana wa leo yako mafuta
yatakayosababisha nikubalike.
yatakayosababisha nikubariki.
Nitakubalika kwenye eneo la pesa, nitakubalika kwenye eneo la huduma, nitakubalika ofisini kwangu, nitakubalika kwa jamii iliyonizunguka, nitakubalika kwa maadui zangu walio kinyume na mimi wanaenda kunikubali, walio kinyume na mimi wanaenda kunikubali.
Nitakubariki kwenye eneo la pesa, nitakubariki kwenye eneo la huduma, nitakubariki ofisini kwangu, nitakubarika kwa jamii iliyonizunguka, nitakubarika kwa maadui zangu walio kinyume na mimi wanaenda kunikubali, walio kinyume na mimi wanaenda kunikubali.
Ile kazi niliyoahidiwa inaenda kunikubali, inaenda kunikubali.
Ile kazi niliyoahidiwa inaenda kunikubali, inaenda kunikubali.
Ile biashara iliyoahidiwa inaenda kunikubali.
Ile biashara niliyoahidiwa inaenda kunikubali.
Chochote kile kilichonikataa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninapokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema ya kukubalika, ya kukubalika, ya kukubalika, ya kukubalika, ya kukubalika.
Chochote kile kilichonikataa kwa jina la Yesu, napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema ya kukubalika, ya kukubalika, ya kukubalika, ya kukubalika.
Kinikubali, kinikubali kwa jina la Yesu.
Kinikubali, kinikubali kwa jina la Yesu.
Haya mafuta yakasababishe nikubalike, yakasababishe nikubalike, yakasababishe nikubalike, yakasababishe nikubalike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haya mafuta yakasababishe kubariki, yakasababishe kubariki, yakasababishe kubariki, yakasababishe kubariki kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Napokea kibali, napokea kuinuliwa, napokea kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu ninaiachilia kwenye hilo tumbo, hiyo roho iliyokuwa inakufuatilia kwa jina la Yesu, masiki ya kuona mzunguko usioisha, ramasakata pa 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 pa. Yes, tunaiondoa hiyo roho, tunaiondoa kwenye tumbo lako. Yes, tunaiondoa kwenye tumbo lako. Yes, tunaiondoa, tunaikamata kwenye ulimwengu.